إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. إخواني في الله، نتذكر اليوم في هذه الخطبة القصيرة حول المادة التي تقول ديننا هو حياتنا. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana katika wakati huu mfupi maudhui fupi kabisa inayosema dinuna huwa hayatuna, maudhui inayosema dini yetu, bimaana dinul Islam, dini ya Uislamu, huwa hayatuna, dini hiyo ndiyo maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam atueleze umma wake kuhusiana na wema na neema aliyoneemeshwa, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, hakika mimi ameniongoza Mola wangu katika njia iliyonyooka. Dinan qiyama, ay attabi' dinan qiyama, mimi ni mwenye kufuata dini iliyosimama madhubuti, millata Ibrahim hanifa. Vile vile mimi ni mwenye kufuata mila ya Ibrahim yenye kumili katika jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala Na kuacha wale wote ambao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mila ya Ibrahim ambayo ni mila hanifia. Mtume alayhi salatu wassalam ameamrishwa na Mola wake kutuambia neema hiyo kwamba ni mwenye kufuata dini hiyo ambayo imeachwa na Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, dini ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin, na wala Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kumwamrisha, akamwambia qul, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika swala zangu zote, almafrudha walmasnuna, swala zote za faradhi na za sunna, wa nusuki, na vichinjo vyangu vyote, wa mahyaya wa mamati, na maisha yangu na kifo changu, lillahi rabbil alamin, hivi vyote ni kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake atuambie maneno haya. Wan nabiyu alayhi salatu wassalam kana amilan lidhalika, na hali ya kuwa mtume alayhi salatu wassalam anaamrishwa haya alikuwa ni mwenye kuyatekeleza, kwa maana ibada zake zote, swala zake zote, vichinjo vyake vyote, na maisha yake na kifo chake, lillahi rabbil alamin, yalikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niwakumbushe kwamba mada yetu dinuna huwa hayatuna, dini yetu ya Uislamu ndiyo maisha yetu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamfunza mtume wake na kumwamrisha kuwaambia umma wake kwamba maisha yake mtume na vile vile ummatuhu na maisha ya umma wake yanatakiwa yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lima dhalika, ni kwa sababu gani hilo? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa khaliquna wa qad khalaqana lighayatin adhima. Hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo muumbaji wetu, yeye ndiyo ambaye ametuumba na ametuumba sisi kwa ajili ya lengo tukufu, kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba mimi majini na watu isipokuwa kwa ajili waniabudu mimi pekee. Malengo ya uwepo wetu katika dunia hii, malengo makubwa kabisa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi alhaya ikhtibaran lana, na hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maisha haya ni mtihani kwetu sisi, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anasema ametukuka yule ambaye mkononi mwake kuna ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na hali ya kuwa yeye juu ya kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata, yeye Allah ambaye ameumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awatahini nyinyi ni nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Wujuduna hayatina fi hadhihi dunya min ajli ibadati llahi subhanahu wa ta'ala, uwepo wa maisha yetu katika hii dunia ni kwa ajili ya kumpwekesha, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Na ndiyo maana nikachagua maudhui hii ya kuwakumbusha Waislamu kwamba dinuna huwa hayatuna, dini yetu sisi ya Uislamu ndiyo maisha yetu, maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi kila siku. Uislamu huu umetuelekeza katika mambo mbalimbali ya maisha yetu ya hapa duniani, mambo ya miamala, Mambo ya ibada, mambo ya biashara, mambo ya ndoa. Bali Mtume alayhi salatu wassalam kana yuallim ashabahu hata adab qada'i alhaja. Bali Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha kwamba katika dini hii na katika haya maisha yetu ya kidunia katufunza kila kitu. Aliwafundisha maswahaba wake mpaka adabu za kukidhi haja, kuonyesha kwamba ndani ya dini ya Uislamu kuna muongozo wa yale yote ambayo mwanadamu anayahitajia katika maisha yake ya kidunia. Walihadha dhamina Allah subhanahu wa ta'ala hayatan tayyiba liman yuti fi hadhihi dunya, liman yuqimu as-salawat wa liman ya'mal al-a'mala as-salihah. Na kwa sababu hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatoa dhamana, akadhamini kwa yule ambaye atakayefanya mambo mema katika maisha haya ya kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku, atampa maisha bora, maisha mazuri, maisha ambayo yanaendana na imani yake. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale wenye kuyaendea mema katika maisha haya ya kidunia, qala man amila salihan, yoyote yule ambaye atakayefanya mema, min dhakarin au untha, awe wa kiume au wa kike, wa huwa mu'min, na anafanya hilo jema hali ya kuwa ni muumini. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye, tutampa uhai wa maisha mazuri fi dunya, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Na huko akhira Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakuja kuwalipa watu wa sampuli hiyo kwa yale ujira, kwa yale mema ambao walikuwa wakiyafanya. Hayatan tayyiba, kama wanavyosema almufassirun, maisha mazuri katika hii dunia, kama wanavyotafsiri wanachuoni wanasema ni saadatul qalbi, ni ile furaha ya moyo, bil hayati al-imaniya, kwa kuwa na maisha ya kiimani, wal qanaa, na kuwa na qanaa, waridha bima qasama Allahu la, na kuridhika kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawia mja huyo. Haya ndio maisha bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana kwa yule atakayefanya ibada, kwa yule atakayetumia maisha yake kwa ajili ya kumwabudu yeye, atampa maisha mazuri katika haya maisha ya kidunia. Kinyume chake, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kwa yule atakayekwenda kinyume na maamrisho yake, akatumia maisha yake katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule ambaye atakayepuuzia utajo wangu, basi yeye atapata maisha ya dhiki. Kwa maana hatoishi maisha ya kiimani, maisha ya furaha ya moyo, atakuwa ni mtu wa kudhikika katika dunia hii. Hata kama kidhahiria ataonekana ni mtu yuko katika neema, lakini uhakika wa mambo, maisha yake ya dunia ni janga juu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, dinuna huwa hayatuna, dini yetu ndiyo maisha yetu. Nimeiongelea hii mada kwa ufupi sana, lakini mada hii ni ndefu mno. Lau ukifafanua yale yote ambayo yanahusiana na maisha ambayo sisi tunayaishi katika dunia hii. Na nimeyasema haya Nushan lishabab, kwa ajili ya kuwanasihi vijana. Hilo ni kwa sababu katika zama hizi pamedhihirika baadhi ya fikra ambazo tudhaddu sharia, zinaenda kinyume na sheria ya Uislamu. Sio ajabu katika zama hizi ukakutana na kijana anakuambia mimi siamini dini, kwa sababu kuamini dini ni kutawaliwa kifikra. Hawa Waarabu na Wazungu walituletea dini ili watutawale. Kwa hiyo kuamini dini ni kujifunga kifikra. Wako baadhi ya vijana wanaamini hilo, wengine wakisema mimi siabudu dini, mimi naabudu Mungu lakini siabudu dini, akiitakidi kwamba kufuata mafundisho ya dini ni kuabudu dini, sio kuabudu Mungu. Fikra hizi zimekuwa ni dhahiri shahiri, hasa kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya vijana ukikutana nao hili wanalisema wazi kwamba mambo ya kufuata dini, mambo ya kushikamana na dini ni mambo ya kuminyana kifikra, kwa sababu wewe kijana unatakiwa uwe na fikra huru, kwa maana una uwezo wa kufanya chochote kile unachotaka, lakini Mungu yupo, wewe muabudu Mungu wako. Sasa utamuabuduje Mungu? Yaani utamuabudu vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kufuata sheria za mitume wake? Hilo ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuongeleshi mtu mmoja mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuongelesha sisi kupitia mitume wake. Ukimtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ufuate dini yake. Sasa fikra hizi zimeenea sana, hasa katika mitandao ya kijamii. Tena baadhi ya watu wakipewa vipindi maalumu kuelezea kwamba kufuata dini ni kutawaliwa kifikra. Na hili watu wengi wenye kutumia mitandao ya kijamii wanalishuhudia kwamba jambo hili ni lenye kuenea kwa kasi kiasi kwamba ukionekana kijana wafuata mafundisho ya dini unaonekana kana kwamba bado uko kwenye utumwa. Ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba bila ya kufuata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, innana sanakunu minal khasirin, hakika sisi tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Hilo ni kwa sababu inna Allah Subhanahu wa Ta'ala lam yakhluqna suda, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba sisi bure, kwa maana katuumba tuje tule, tunywe, tutafute mali, tuzae, tuoe, kisha baada ya kufa hakuna kitu. Muislamu yoyote anayeishi katika dunia hii anatakiwa ajiulize, madha ba'da al-maut, madha ba'da hadhihi al-haya, kuna nini baada ya maisha haya ya duniani? Kuna nini baada ya mauti? Hilo ni kwa sababu yale yote tunayoyafanya katika dunia hii tutayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo yaumul qiyama kila nafsi itakutana na kile ambacho imefanya kimehudhurishwa. Kwa maana kama ni kheri utakutana na kheri yako, kama ni shari utakutana na shari yako. Unachotakiwa ewe Muislamu umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotaka, kama alivyoelekeza, bila ya kuwa na shaka katika dini yako, kwa sababu kuwa na shaka ni miongoni mwa sababu za kupata hasara katika yale ambayo unayafanya katika dini yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi kuabudiwa hali ya kuwa wale wenye kumwabudu wanashaka na yeye. Unatakiwa uwe na yaqini, na hili amelitahadharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, na kuna miongoni mwa watu wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala harf, ay ala shak, wanamwabudu Allah lakini bado wana mashaka katika ibada zao wanazozifanya. Allah akasema, fa in asabahu khairun itma'anna bihi, watu wa sampuli hii wakipatwa na kheri, Kwa maana maisha yao yakiwa mazuri katika dunia, wakiwa hawana misukosuko, basi wanatulizana katika dini. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, na akipatwa na fitna, kwa maana akipatwa na mitihani katika hii dunia, anarudi nyuma na kuiacha dini yake. Allah anasema khasira dunya wal akhirah. Watu wa sampuli hii wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wanashaka na yale ambayo wanamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema khasira dunya wal akhirah. Watu wa sampuli hii wamepata hasara duniani na akhirah, kwa maana hawana chao. Dhalika huwa al-khusranul mubin, na hiyo ndiyo hasara ambayo iko wazi. Naikumbusha nafsi yangu pamoja na ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba dinuna huwa hayatuna, dini yetu ndiyo maisha yetu. Tushikamane na Uislamu wetu popote pale tunapokuwa, hata kama una mapungufu yako katika madhambi, lakini usiukane Uislamu wako. Kuikana dini yako ni jambo hatari ambalo wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala unalifanya katika dunia hii. Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala wa anta ala yaqin, hali ya kuwa wewe una yaqini na kile ambacho unakifanya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.